Mchezo ukiendelea, naona basi hilo likiwa linaongozwa, unaweza kushuhudia live kabisa kupitia Bona TV namna ambavyo basi la klabu ya Dar Young Africans, mabingwa wa kihistoria, ubingwa mara 27 kwenye kabati, lakini Simba wenyeji leo wameonekana kupigwa na bumbuazi baada ya viongozi na mashabiki na wanachama klabu ya Yanga kuanza kutoka mdogo mdogo. Na hiyo ni ishara kwamba shughuli ya leo wanasema mtoto hajatumwa dukani kabisa. Yanga ndo hao mdogo mdogo, basi la klabu ya Yanga likiwa linatoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa, huku likiwa na maandamano makubwa ya mashabiki wakiwa wanaongozana nalo, huku wakionekana kufurahia namna ambavyo uamuzi umechukuliwa wa klabu yao kugomea mchezo huu ambao ulitegemea kupigwa saa 11 za jioni, lakini ghafla tangazo la kubadilishwa kwa muda likatoka na mchezo kuonekana ungechezwa saa 1 kamili, na ndipo viongozi na mashabiki wa klabu ya Yanga kuonekana kuto kuunga mkono juhudi hizo za kupeleka mchezo saa 1 kamili za usiku. Bona TV tumekuwepo maeneo haya tangu mwanzo na mpaka sasa tupo, ni mpaka pale tuhakikishe tukio hili limeisha kwa namna gani. Hayo ni maandamano yasiyo rasmi ya mashabiki wa klabu ya Yanga wakiwa wanaliongoza basi lao kutoka katika viunga hivyo vya uwanja Benjamin Mkapa. Hey, Bona TV tuko hapa tangu mwanzo, pamoja na matatizo kidogo ya kihitilafu ya miundombinu, lakini tumerudi kwa live mubashara kabisa, unaweza kushuhudia namna hiyo. Na hii hali ni kwamba soka la Tanzania limeingia katika historia mpya kabisa karne ya 21, kushuhudia timu kubwa za nchi yetu zikigomea mchezo. Haikupangwa, haikutegemewa ingetokea tukio hili katika karne hii ambayo kila kitu kiko kwenye sayansi na teknolojia, lakini ndivyo ilivyo. Amini usiamini, mchezo wa Dar Young Africans dhidi ya Simba haupo tena mpaka sasa, maana basi la klabu ya Yanga ndo hilo linaondoka likiwa limebeba wachezaji na baadhi ya waandamizi katika suala la uongozi, na pia mashabiki wa klabu ya Yanga na wao wakiwa wametoka.